Najua kuna watu wanatamani, kila mtu ana namna yake ambayo angetamani kila siku anione kwayo. Mwingine anatamani kila siku anione nikicheka, yani nikiongea klipu za kuchekesha. Mwingine anatamani kila siku anione nikiongea klipu za kuliza, za kulia, ni klipu ambazo nakuwa naongea nikiwa nalia. Na kama inavyojulikana kabisa kwamba kulia kuna kwa kumesababishwa na vitu viwili. Aidha mtu huyu anakuwa ameumia sana, ameumia kwa kiasi ambacho anashindwa kustahimili, anashindwa kuongea, basi anaishia tu kulia, au amefurahi sana, basi ile furaha inapelekea kulia, machozi yanatoka yenyewe, anashindwa kuongea, aongee kwa namna gani, ashukuru kwa namna gani, analia tu, yani kama ishara ya furaha. Nimesema machozi yanaashiria furaha ama huzuni iliyopitiliza. Kuna mtu anataka nione kila siku kwenye nyimbo, anataka aone tu nyimbo, anataka aone nyimbo tu peke yake. Mwingine anataka nione kwenye clip za upole, yani ile clip ambayo unakuwa unaongea hata sio kama hivi ninavyoongea hapa. Lakini pia mwingine anataka nione kwenye clip za kuchangamka, ambayo unakuwa unachangamka unarukaruka mpaka hivyo, nadhani nimeeleweka. Mwingine anataka nione kwenye clip za namna hiyo. Lakini pia mwingine anataka anione kwenye clip za ukali, zile ambazo kuna jambo aliko sawa, nikiwa naonyesha mapito ya Bwana kwa namna ya ukali sana. Basi wote niwaeleweshe au niweke kwenye namna ambayo haitakuwa na utata kwenu. Nikiongea kwa ukali, nikiongea kwa upole, nikiongea kwa kulia, nikiongea kwa huzuni, nikiongea kwa furaha, nikiongea yani vyovyote vile, nikiongea kwa wimbo, nikiongea kwa kimya, yani ikiwa sauti iko chini sana, kama mpole sana, vyovyote vile nitakavyoongea, lengo ni moja. Lengo ni moja. Kwanza kusimama kama balozi wa Mungu duniani, ambaye kila anapoonekana ni mawili. Aidha anahukumu waovu kwa sababu ya uovu wao, au anawabariki watu wa Mungu kwa sababu ya mema wanayokuwa wamefanya. Hivi popote pale anapopatikana mtu wa Mungu kabisa kabisa, yanakuwa ni mawili. Mungu amemtuma kuwabariki watu hao, kuwatamkia baraka, kuwatamkia neema, kuwatamkia rehema, kuwatamkia mema, kuwatamkia yajayo yaliyo mema na yanavyofurahisha, kwa sababu ya mienendo yao mizuri mbele za Mungu, kwa sababu ya maisha yao yanayompendeza Mungu. Au kuwaonya waovu, kuwakemea waovu, kuwakaripia waovu kwa sababu ya matendo yao mabaya, kuwatamkia laana, kuwatamkia mabaya yaliyo mbele yao, kuwatamkia namna nyingi za mikosi na namna nyingi mbaya na namna nyingi za hatari, namna za huzuni, namna za kilio, kwa sababu maandiko yamesema hakuna furaha, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi. Na sina hapo hapo tunaambiwa kwamba tubuni basi mrejee, zipate kuja siku za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo kumbe nje na Bwana hakuna burudani yoyote inayoweza ikapatikana. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya mtu wa Mungu. Hiyo ndo kazi ya mtu wa Mungu, kwamba popote pale anapopatikana anatumwa au Mungu anakuwa ametaka awabariki watu wema kwa sababu ya mema yao na kuahidi hata kama watateswa, watapitia ugumu, lakini bado Mungu anawazia mema. Ipo neema mbele ya Mungu, mbele ya maisha yao, ipo faraja, kuwatamkia baraka na wavumilie na kuambia kwamba atakayevumilia mpaka mwisho huyu ndiye atakayeokoka. Lakini pia kuambia kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio ubora na hao ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Kwa hiyo sasa mimi kwa kuwa nimetaka niwe mtu wa Mungu, niwe balozi wa Mungu duniani, popote pale utakaponiona najua lengo langu hilo. Naongea kwa upole, yani vyovyote ambavyo utakavyoniona naongea, ujue lengo langu ni hilo, kuwakemea waovu, yani kuwatangazia laana kwa sababu ya ubaya wao, au kuwatangazia mema, baraka na ushindi mbele yao kwa sababu ya maisha yao yaliyo mazuri. Andiko katika Zaburi 132, sikumbuki Zaburi ngapi kidogo imenitoka, lakini nasema azinie na mwanamke, mithali nini? Azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa maana anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake na jeraha yake haitafutika kamwe. Kwa hiyo kama Biblia imeshakwambia kwamba wewe mzinifu hauna akili kabisa, kwa sababu unafanya jambo litakaloangamiza nafsi yako na mbele hauna baraka, hauna furaha. Zaidi ya yote ni jeraha ambalo halitakuja kupona kamwe.
Sasa mimi nitasema nini? Maandiko yamesema hivyo. Mimi nitasema nini? Nitakuja na kupepelea na kuambia unajua kesho inakuja. Unajua sasa ukitaka uonekane, yani wewe ukitaka hata ukienda mtaani watu wakusanyike haraka, wewe kupita sema naona binti mmoja, namuona binti mmoja amechumbiwa sana, kila anapochumbiwa wachumba wanamwacha. Oh, haleluya! Na kuhakikishia kwamba mwanangu, jioni ya leo Mungu amenituma nikwambie, oh. Mchumba wako yuko njiani, mchumba wako anakuja. Mwanangu changamka, mwanangu usilie, luka luka sasa, kwa sababu Bwana anakuondoa msiba wako. Wewe uliyefilisika unaenda kutajirika, badala ya kumwambia kwamba uwe makini kwenye kazi, piga kazi kwa nguvu, uwe makini pia kwenye matumizi unavyozitoa ovyo ovyo kwa nabii. Usijue kama zitarudi, zitaongezeka, zitazidishwa. Nani atoa zikajizidisha zenyewe bila kufanya kazi? Nani huyo ajitokeze naye tumuone? Nani huyo? Nani? Binti badala aambiwe kwamba kwa sababu ya tabia zako mbaya na unazificha, na Biblia inasema aziungamaye azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Basi binti, ungama dhambi zako, tubia dhambi zako, na hata yatimie yale maandiko yaliyoandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 yasemayo kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa imekuwa mapya. Binti, badilika. Ni kweli ulikuwa malaya, ulikuwa mama cha wote, uliitwa mama huruma, uliitwa jamvi la wageni, uliitwa daladala, yani kwamba wewe unabeba abiria wote, mzee, kijana aliyechoka, yani yeyote wewe unabeba abiria wote, ni umeitwa majina yote, boda boda, mama huruma, yani kwamba wewe mkataliaje kijana, yani unamhurumia mwanaume wa namna yeyote. Ni mzee, ni kijana, ni kichaa, ni mrefu, ni mwembamba, yani vyovyote vile alivyo, wewe ubaguaji, wewe ni mama huruma, unamhurumia kijana yeyote, hata kijana yeyote ateseki kwa ajili yako. Ulikuwa umeitwa majina yote hayo, lakini sasa tubu, kubali kukaa ndani ya Kristo, sio kukaa ndani ya dini. Kukaa ndani ya Kristo kuna masharti yake. Hakuna vimini humo, hakuna kujilembalemba, kwa sababu unaweza kusema ni dhambi, sio dhambi, ila vinapoteza tu muda wako, muda ambao ungetakiwa uombe, muda ambao ungetakiwa umsogelee Mungu. Utapata wapi huo muda wa kupaka vya kupaka? Wewe kuwa makini, piga kazi kwa nguvu, fanya kazi kwa nguvu, omba Mungu, fanya ibada kwa nguvu, fanya kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu, kazi kwa nguvu. Basi binti, kwa namna hiyo utaweza. Basi manabii au watu, kwa sababu wanataka sasa washangiliwe, wanashindwa kuambia mabinti na kuambia ukweli kwamba binti, wachumba wanaokuchumbia wanakuacha kwa sababu ya tabia zako. Acha tabia zako mbaya na Mungu atakurehemu. Hata tatimia hilo andiko lililosema kwamba ukiwa ndani ya Kristo utakuwa kiumbe kipya. Hawaambii hayo, wanashindwa tu kuwadanganya na kupuna hela zao. Mungu wangu maskini. Lakini kumbe Biblia pia imesema katika Zaburi 119 mstari wa 9 kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni jinsi gani binti uisafishe njia yako. Jibu liko pale pale, ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Sijaona pale utasafisha njia zako kwa pesa, kwamba usafisha njia zako kwa sabuni ya gharama, kwa mafuta ya gharama, si kwa nini, si kwa nguo ya milioni ngapi. Hapana. Jinsi gani kijana uisafishe njia yako, binti uisafishe njia yako. Na kama inavyoeleweka, hakuna mtu anapenda kitu kichafu. Huwezi kukuta mtu anaenda kununua kitu dukani, anachagua kilichochoka, anataka kipya kipya. Vivyo hivyo na kijana anataka kuoa au binti anataka kuolewa, anamtafuta mtu msafi msafi. Sio msafi kwa kujipangilia nguo. Kama ukitaka kujua, muda mwingine unaona ushindaga wasafi amejipangilia kwa malaya. Sio mara zote, ila imezoelekaga hivyo na kuaga hivyo. Wale vijana ambao unakutaga wameshinda muda wote amechomekea hata kufanya kazi, yani yeye yuko tayari kuongwa, ndio wanakuja kuolewa na mashangazi, kuja kuolewa na wabibi, wanakuja kuolewa. Kwa sababu gani? Hataki kufanya kazi, anataka yeye muda wote ashinda akiwa msafi. Kama ni mabinti mashororo ambaye hataka kuchafuka, mtoto amefuga kucha ziko huku, mtoto anataka asichafuke, amepaka poda asije akachafuka, uso wake usije ukawa na jasho, Mtoto midomoni asije, kama ni kula kula, yani kama ni kufuata, hataki kufanya kazi ngumu, kufanya kazi yote ya kumtoa jasho, yeye anataka ashinde tu msafi msafi. Hao ndio wanakujaga kuangukia pabaya, na mwisho wao unakuwaga mbaya, kwa sababu hataki kufanya kazi, lakini anataka kuishi, anataka kukaa akiwa msafi msafi, lakini kumbe So hiyo unasema kwamba usiogope kunuka unapotafuta hela ya kununua perfume ili uje unukie. Basi sasa, jinsi gani kijana usafishe njia yako? Ni kwa kutii ukifuata neno la Mungu. Kila mtu anapenda kitu kisafi. Ukiwa msafi, usafi unaozungumziwa ni usafi wa roho. Usafi wa roho, ukishakuwa msafi rohoni, ukishakuwa msafi kwenye moyo wako, nguo zako zitakuwa safi. Lakini ukiwa mchafu, Bwana asipoilinda nyumba yako, akeshaye utakapoweka walinzi watakesha bure. Mungu asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Mungu asipokupendezesha, kujipendezesha unafanya kazi bure. Mungu asipokutosheleza, hakuna mwanaume, hakuna kijana, hakuna yeyote mwembamba, mfupi, mweupe, yeyote, yani vyovyote vile, hakuna nguo, hakuna vazi litakufanya ujione unatosha, ila Mungu akiwa ndani yako, ukiwa msafi ndani rohoni, utakuwa na utaona mambo mengi. Ukishaoga tu, umaliza kuoga, kubwa uwe msafi. Yaani mtaji wako wewe ni maji na kufua nguo zisiwe chafu, kuanzia nguo za ndani. Umekuwa msafi, umeoga, umefua nguo, hautakuwa na haja mpaka upake vya kupaka, upake vingine, si mpaka uweke vingine kichwani, ujitushe mamizigo ambayo hata haina maana. Ukitoka hapo mara kinguo kimefika kwa wengine unajua kwamba jamani, nakosa sababu ya kutumia. Lakini niseme kwamba wahubiri wanaoshangiliwa sasa ni wale wahubiri ambao wanaotumainisha watu uovu. Lakini kumbe Biblia imesema hakuna kesho nzuri kwa mwovu azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake na jeraha yake haitafutika kamwe. Lakini Biblia hiyo hiyo katika Korintho kama nilivyosema inatuambia kwamba tukiwa ndani ya Kristo tutakuwa viumbe vipya, ya kale yote yatapita, tazama sasa yatakuwa ni mapya. Lakini wewe ambaye unakuwa unasikiliza alafu hutaki kuchukua hatua, muda mwingine mtu kama wewe pia nadhani hata msaada wa Mungu unaweza kuwa mbali kidogo, kwa sababu kama ni kusikia unasikia, ila kuchukua hatua ndio inakuwa changamoto. Kusikia unasikia maneno kama haya, unasikia unajua inawezekana. Sema ngoja nifanye hapo kesho, yani kama ni kuiba niibe kesho, kama ni kutukana nitukane kesho, kama ni kuzini nizini, kama ni kuingia nifanye kesho, kama ni nini. Yani hautaki kubadilika leo, wewe pia unajichumia moto, yani unajipalia makaa ambayo sasa moto wake utakuwa ni mbaya sana. Basi nisome kwanza maandiko katika Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo 19, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka kwenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasii, ingieni nyumbani mwa mtumwa wenu, mkale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakuwa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango wa nyumba yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msiwatende vibaya. Tazama, ninao binti zangu wawili ambao hawajawajua mtu mume, na wasii niwatolee kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Hawa watu nadhani naweza nikaendelea kusoma sawa na nikipata nafasi hapa, lakini hata nisipoendelea unaweza kuendelea wewe mwenyewe. Walikuwa ni malaika, na Lutu yeye aliwatambua kama watu wa Mungu. Moja kwa moja aliwatambua ni watu wa Mungu ambao wamekuja kumbariki. Hawa ni watu ambao wamekuja kumbariki, wamembariki Lutu, lakini wakati huo huo wamewalaani waovu. Yaani wamekuja Sodoma kumbariki Lutu na familia yake kwa sababu ya moyo wake, kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ya njia zake nyofu mbele za Bwana. Lakini kwa wakati huo huo wamekuja kuilaani Sodoma kwa sababu ya matendo maovu. Mstari wa 9 anasema hivi: Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyu mtu huyo Lutu, wakawakaribia wavunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi ya mtu? Nadhani wengine unaweza kaendelea wewe mwenyewe, lakini unaona kabisa kwamba hawa ni watu, ni malaika ambao kwa kuonekana hivyo walionekana ni kama ni wanadamu, ni watu, lakini wale waovu walivyowaona tu walijua hawa sio watu wa kawaida, wamekuja kutuhukumu. Basi kabla ya kutuhukumu tuwaondoshe mapema, tuwaue haraka, tufanye haraka haraka, tuwaue haraka, wasiishi hawa, watatuhukumu sana hawa. Lakini wakanyosha mikono yao, wakawapiga upofu, wakamnusuru Lutu, lakini wakawapiga upofu, wakatafuta mlango mpaka wasiupate. Lakini ukiona ni watu ambao walikuwa ni malaika, ila kwa kuonekana tu waovu walivyowaona tu walijua hawa watu wamekuja kutulaani, wamekuja kutulaani kwa sababu ya maovu yetu. Lakini kwa wakati huo huo Lutu alijua kwamba hawa watu ni wema, wamekuja kunibariki, kunitamkia baraka, kunitamkia ushindi, kunitamkia kuweza kwa sababu ya matendo yangu mema. Ni shauku yangu, ni ombi langu kwa Mungu kwamba nataka popote pale nitakapoonekana mtu mbaya anione kama mtu ambaye, anione ni mtu ambaye ninamhukumu, hata nisipoongea, jicho langu likimtazama aone namhukumu kwa sababu ya ubaya wake. Macho yangu yakitazamana naye, mwili wangu akiutazama, akiona nguo yangu tu ajue kwamba mtu huyu amekuja kunihukumu kwa sababu ya matendo yangu mabaya na njia zangu mbaya. Lakini yule mtu mwema akiniona tu asikie kufurahi, kwa sababu ajue nimekuja au nimepatikana mbele yake kwa ajili ya kumbariki, kumtamkia mema, kumtamkia ushindi na kumtamkia kuweza kwa sababu ya maisha yake mema na kwa sababu ya njia zake nzuri katika Bwana. Kwani maombi yangu kwa Mungu ni dua zangu kwa Mungu, natamani iwe hivyo, na ndio maisha yangu ambayo natamani na napambana kuishi kwayo, kwamba popote pale nitakapopatikana mwovu anione kama mbaya kwake, sio kwa sababu nitapenda nione mbaya, ila kwa sababu ya njia zake mbaya, akiniona tu aone nipo mbele yake kumhukumu kwa sababu ya maisha yake mabaya. Lakini mtu mwema anione kama mtu ambaye, anione ni mtu ambaye niko mbele yake kumbariki, kumsaidia, kumfundisha, kumwelekeza na kumfanya aendelee kuwa mwema zaidi ya vile alivyokuwa hapo kabla ya kuniona mbele yake. Kwa wakati huu niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema hivi: tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeonewa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa sababu pia mhukumu wa kweli, mhukumu wa haki yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa sawa na njia zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.